Magrini Mainya, natokea Mbeya, mwenyekiti wa Yanga mkoa wa Mbeya. Nimekuja hapa kama mnavyotuona, nimeongozana na katibu wangu, naye atajitambulisha. Tumetoka Mbeya tukiwa na madhumuni mawili muhimu. Moja, tumefanya uchaguzi tarehe 22 mwezi wa 7. Tukaona ni vema tukaja makao makuu kwa ajili ya kutambulisha uongozi mpya kutoka mkoa wa Mbeya wa Yanga. La pili, tumetumwa na wanachama wa Yanga toka Mbeya tuje tuwakilishe changamoto zetu makao makuu ili waweze kuzitatua na kubadilishana mawazo mawili matatu kwa ajili ya kujenga Yanga yetu. Finish hapo.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Selemani Kondo Kifagio, ni katibu wa Yanga mkoa wa Mbeya. Baada ya uchaguzi uliofanyika tarehe 22 mwezi Julai 2018 katika bwalo la polisi, katika bwalo la magereza Ruanda Mbeya. Tumekuja hapa kama viongozi wa Yanga mkoa, kwanza kuja kuleta nyaraka mbalimbali za Yanga mkoa kuhusu masuala mazima ya uchaguzi, na pia kama alivyosema mwenyekiti kwamba kuja kutambulisha uongozi mpya, maana kulikuwa na uongozi uliopita, sasa hivi uongozi umebadilika, uko mwingine. Kwa hiyo lazima tuje tulipoti makao makuu ili waweze kujua kwamba sasa hivi Mbeya watafanya kazi na uongozi upi na kina nani, pamoja na kuja kutoa pongezi zetu zote kwenye klabu yetu ya Yanga na pia kujitambulisha. Kwa hiyo kabla hatujakuja hapa kuongea na vyombo vya habari, tulikuwa na kikao, kuna viongozi wa Yanga kutoa changamoto zetu mbalimbali ambazo tumetumwa na mkoa kwa wanachama na wapenzi ili zije ziwafikie makao makuu. Kwa hiyo nafikiri imekuwa bahati na vyombo vya habari tumekutana navyo. Tunashukuru uongozi wote wa Yanga makao makuu na sisi pia kwa juhudi zetu tulizozifanya kwa kufanikisha haya yote. Na hasa furaha yetu kubwa sana huu mchezo wa juzi ambao sisi tulitaka iwe vile ili kumkaba yule mnyama ili asiweze kusonga mbele. Sio kwamba tulicheza vile kwamba Yanga ilikuwa haina uwezo wa kucheza mpira. Tulikuwa na uwezo sana. Kama tungecheza mpira tulikuwa tumecheza na Al Ahly ya Misri, Simba singepona. Lakini sisi tulikuwa hatuhitaji vile matokeo yale, tuliyataka vile, na mpaka sasa hivi sisi tuko juu kileleni. Kwa hiyo tunashukuru hilo. Kwa hiyo tumeleta salamu zetu kwenye uongozi wa makao makuu ya Yanga. Tunaomba yaliyofanyika kule tuendelee na moto ule ule. Nafikiri ni hayo.